Jitihada zinazofanyika za kuondosha mvutano unaojitokeza kati ya polisi na vyama vya siasa. Yawezekana umma wakafikiri kwamba tumekalia kimya hilo swala, na hakuna namna yoyote umma watajua kinachofanyika. Nikaona ni busara ni waiteni tuwahabarishe umma kwamba hatujakalia kimya hii hali ambayo naamini inakuwa kama inaleta taharuki fulani. Msajili kama mlezi wa vyama vya siasa na msimamizi wa sheria vyama vya siasa, niliwasiliana na IGP na tukakubaliana kimsingi tuwaite wadau. Naposema wadau, nataka kuwa very particular kwamba namaanisha vyama vya siasa kwenye swala hili. Katika kikao hicho tunachosema cha wadau, tunataka kuwaita polisi, watakuwa wanaongozwa na IGP mwenyewe, lakini pia tutaita viongozi wa vyama vyote. Nikisema viongozi wakuu wa kitaifa wa vyama vyenye usajili wa kudumu pamoja na ofisi ya msajili. Lengo ni kujaribu, sio kujaribu. Lengo hasa ni kukaa chini, kuwa na maongezi kuhusiana na swala hili, hususan la mikutano ya ndani, makongamano na kadhalika. Tumeacha imekuwa kama inajenga taswira ambayo ni hasi kwa umma. Hatusingependa pia ifike mahala watu waanze kuogopa. Kila mkutano wa siasa mapolisi wamejaa, kila shughuli ya wanasiasa mapolisi wamejaa. Tena wazungu wana neno zuri sana, this is not a military state. Lakini nikiongea kwa Kiswahili itapoteza ile mantiki. Lakini ninachojaribu kupelekea kusema, tumeliona hilo na tunajaribu kuwaita wadau tuelimishane. Tukitoka hapo, wadau wenyewe ndio watarudi kwa umma kueleza picha halisi ikoje. Ninajua waandishi wa habari leo mmekuja na maswali lundo. Kikao changu cha leo ilikuwa ni kuwaombeni mje kunisaidia tuwataarifu umma kwamba kuna hicho kikao cha wadau. Maswali yote yataulizwa kwenye hicho kikao na tutatoka hapo, nafikiri tutatoka na mwelekeo mzuri kwa tija ya taifa hili. Sisi kama ofisi ya msajili tunawiwa kuutaarifu umma kwamba siasa ya nchi yetu haijafikia hatua hiyo ya taharuki zisizo na mbele wala nyuma. Na pia nisingependa kutumia neno ambalo wengi tumezoea kulitumia, sintofahamu. Bado sisi tunasema hakuna sintofahamu. Ni swala tu la kuwekana wazi, ni swala la kueleweshana.